Sudi, mimi bado nasema ni one term. Nikianza naanza na mambo ya Raphael Tuju. William Ruto bwana, shida yako ni nini na viongozi wetu kutoka Nyanza? This is why mimi nilikuwa naambia watu hapa, Raila Amolo Odinga alikuwa anatusaidia. Saa hii huyu mzee hayuko, mtajua mjui. Saa hii Raphael Tuju anasumbuliwa. Viongozi wetu wenye wanatuambia wako broad based government wamenyamaza, hawataki kuongea. Ingekuwa ati Raila Amolo Odinga ako hai saa hii hizi vita zingekuwa zinafanyika Kenya hii. That's why serikali ya Kenya Kwanza iliamua kwenda na Raila Amolo Odinga, na hiyo ni kitu tunajua, na one day one time I'm sure itakuja kujulikana Kenya iliua Raila Amolo Odinga. Juu hizi vitu zinafanyika Kenya saa hii haingefanyika kama Raila Amolo Odinga angekuwa. Oburu Odinga mjaluo mwenzako anasumbuliwa, lakini wewe umenyamaza, hutaki kuongea. Angalia jana Ndindi Nyoro, ukitaka kujua Wakikuyu bado wako mbele yetu. Ndindi Nyoro jana alikuwa ameshikwa. Uhuru akajitokezea akakuwa ndugu yake. Tuju anasumbuliwa, John Mbadi kwa serikali amenyamaza. Gladys Wanga mwenye anatuambia kila siku mambo ya broad based government amenyamaza, hawezi tetea mjaluo mwenzake. Tuju anasumbuliwa for no reason. Ukiangalia Tuju anasumbuliwa for no reason, mali yake is personal property. Anasumbuliwa juu ya personal property. Sisi kama Wakenya na more so kutoka Luoland, hatutakubali viongozi wetu kusumbuliwa. Sisi tumechoka na mambo ya state funeral. Tumechoka na mambo ya state funeral. Raphael Tuju ni mzee. Huyu mzee atakufa. Mtasumbua Raphael Tuju hadi akufe. Ndio hata hatujamaliza hata 5 months ndio Raila Amolo Odinga alifanyiwa state funeral juzi. Sasa hii tena mnataka kutupia tena state funeral lingine. William Ruto bwana, lazima utuheshimu sisi kama Wajaluo. Na ile siku William Ruto, better usumbue watu wengine. Better usumbue watu kama Oburu, usumbue watu kama Gladys Wanga nao matakataka wengine. Lakini ile siku utashika Babu Owino, ile siku utashika Sifuna, na ile siku utashika James, our only elder mwenye amebaki James Orengo. Hiyo siku utajua kaumbwa ni nje. Hiyo siku utaguza utaweka kidole katika makende yetu. Hatutakubali. Hatuwezi kubali. Siku utashika watu watatu, maandamano itakuwa hii Kenya. Hata maandamano Raila ile haikuwa maandamano. Hiyo siku tuta make sure tumekuja hapo State House. Juu hatutakubali usumbue viongozi wetu. Hao ndio future leaders. Hao ndio future leaders. Unajua mimi sometime huwa nakaa chini naanza kujiuliza, William Ruto saa hii Mungu akimchukua, God forbid, si kwa ubaya, Mungu akimchukua leo, tunaweza kumbuka William Ruto na nini? Ni nini yenye tunaweza mkumbuka nayo? Mimi kenye naweza kumbuka nayo William Ruto, William Ruto ameua majenzi. William Ruto amepora mali zetu. William Ruto ameharibu health sector. William Ruto ameharibu kila kitu. Hakuna kitu na wa Kenya saa hii. Saa hii William Ruto anaanza kutuambia mambo ya Iran. Ati kuna vita Iran ndio maana bei za mafuta zinapanda. William Ruto, kabla utuambie mambo ya Iran, inafaa mtuambie juu kesho tarehe 15 inaelekea kufika. Kampuni ya EPRA ishatuambia inataka kuongeza mafuta. Na mimi nataka niambie serikali ya William Ruto na kampuni ya EPRA yenye imesimamia mambo ya Energy and Petroleum, kabla muongeze bei ya mafuta, inafaa mtuambie ile fuel levy yenye mliongeza na 7% 2024 ilienda wapi? Kabla muongeze bei ya mafuta na mtuambie mambo ya Iran, ile 8% ya VAT ya mafuta yenye mliongeza lazima mtuambie ilienda wapi? Kabla muongee mambo ya Iran na bei ya mafuta, inafaa mtuambie the G2G company yenye inajifanya wao ni wa Kenya lakini si wa Kenya, wanakuja kupora mali zetu hapa Kenya. Lazima mtuambie. William Ruto, lazima utuambie hii kampuni ya Devki, hii kampuni yenye ina supply Kenya Power, hii kampuni yenye ina supply simiti hapa Kenya, cement, lazima mtuambie hii kampuni ni ya nani. Juu saa hii kuna Mkenya hapa anajifanya yeye ni foreigner kutoka Tanzania lakini ni Mkenya. Saa hii amenunua hizi mamedia. Ndio William Ruto aone venye anaweza iba kura zetu 2027. Hiyo sisi hatutakubali. Na William Ruto tunakuangalia. Tunakuangalia kwa makini sisi kama Wakenya. Na hata ukipata kura milioni 2 utatuambia hizo kura umetoa wapi? Utatuambia William Ruto. Utatuambia mahali tu ukipata hata milioni 2 peke yake utatuambia umetoa wapi. Juu huwezi niambia from form 1 to form 4 umekuwa ukipata D.
Then after KCSE unapata A. Hiyo lazima tujiulize. Juu hauna kura hii Kenya, hauna kura. Hauna kitu kingine nataka niongelelee. Nataka kuongelea mambo ya ubomoaji za hizi manyumba za Wakikuyu hapa Nairobi. Mimi nataka niambie jamii yangu kutoka Nyanza, jamii yangu kutoka Nyanza. Tafadhali muache kuchekelea Wakikuyu wakibomolewa manyumba. Usichekelee matanga ya jirani yako, haujui shida. Usichekelee ukiona jirani yako uko na shida kabla we upate shida. Saa hii mnachekelea Wakikuyu manyumba zao zinabomolewa. Saa hii Ruto anawatumia kama tissue paper. Ruto anatumia Oburu kama tissue paper. Ruto si mjinga, awache kura milioni 10 akuje kwa kura 200 za Wajaluo. Ruto si mjinga. Na kwanza hata Wajaluo, hao Wajaluo wenye wanajisifu saa hii wanaweza pigia Ruto. Wanapiganga kura. Wajaluo wapigangi kura? Hawapigangi. Baadaye tumeibiwa. Wewe jiulize, mbona siku ya kupiga kura mabaa zote zenye ziko Central huwa zimefungwa na mabaa zote zenye ziko Nyanza zimefunguliwa? Hiyo siku ya kwenda kupiga kura Wajaluo kwa pombe. Wakikuyu wanajua maana ya kupiga kura, wanajua maana ya kura ni nini. Mkikuyu anatoa mtu hadi mochari anaenda kupiga kura. Hiyo siku Mjaluo kuna msichana lodging haendi hata kupiga kura. Baadaye tumeibiwa. Tumeibiwa aje na kura mpigangi? Na hao ndio wenye Ruto anategemea wampitishe 2027. Ruto, wachana na Wajaluo, rudi kwa Wakikuyu. Na ulifanya mistake kubwa sana Ruto kutoa Rigathi Gachagua. Ulifanya makosa kubwa sana kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti Ruto. Rigathi Gachagua ndiye alifanya ukapita. Kama ni kuimpeach Rigathi Gachagua, ungeimpeach Rigathi Gachagua after 2027. Juu Rigathi Gachagua saa hii, yeye ndio kingpin of Mount Kenya na yeye ndiye ana control vote za Wakikuyu. Ulifanya makosa kubwa sana kuimpeach Rigathi Gachagua. Wacha kutegemea Wajaluo. Wajaluo wapigangi kura William Ruto. Wajaluo wapigangi kura. Wacha kutegemea kura ya Wajaluo. Wenye walikuwa nasaidia baba ni Wakamba na Waluhya. Hao ndio walikuwa nafanya baba afikishe 6 million votes. Hao ndio walikuwa nafanya Wajaluo waendangi kupiga kura. So William Ruto, wacha kujisumbua na Wajaluo. Wajaluo wapigangi kura na usiwategemee. Usiwategemee hao watu wa wako. Siku ya kupenda kupiga kura Wajaluo kwa ulevi. Siku ya kwenda kupiga kura Wajaluo kwa lodging. Hawaendangi kupiga kura. So William Ruto, acha kusumbuana na Wakikuyu. Hao Wakikuyu ndio walifanya ukapita. Saa hii umeanza kuwasumbua. How many people wenye walikuwa wanategemea Roysambu Market? How many people wenye walikuwa wanategemea Githurai Market? How many people wenye walikuwa wanategemea Muthurwa Market? Saa hii umewabomolea manyumba, wanaenda wapi? Umewabomolea mahali walikuwa wanafanya kazi, wanaenda wapi? Watu wengi saa hii wako jobless. Juu umewabomolea manyumba, wanaenda wapi? Alafu unapea watu pesa ya Nyota. Ulipea watu pesa ya Nyota waanzishe nayo biashara. Lakini saa hii tena walianzisha biashara tena unaobomolea manyumba. Sasa hii pesa imesaidia nani? Hii pesa haijasaidia mtu. Tulipea watu pesa ya Nyota waanzishe biashara. Washaanzisha biashara tena unaobomolea manyumba. Hii pesa haiwasaidii. Hii pesa haijasaidia mtu yoyote. Haisaidii. Saa hii unatujengea barabara. Sisi kama Wajaluo na Nyanza unatudanganya na barabara ya Rironi Road, ile ya Mau Summit ya Nakuru. Wewe unatujengea barabara na huku unaua watoto wetu. Unatujengea barabara tusafirishe maiti iende Nyanza na Western. Hiyo ndio kenye unatufanyia saa hii. Hiyo ni madharau. Unatuambia unatujengea affordable housing. Unatujengea affordable housing na huku unaamuru polisi wapige watoto risasi. Watu watapanda aje stairs wakiwa na mguu moja? Bwana William Ruto, bwana, acha kutupima bwana, sisi tumechoka. Sisi tumechoka. Wacha kubomolea watu manyumba. The more unabomolea watu manyumba, the more bei za nyumba zinapanda. Mimi kitambo nilikuwa naishi Kayaba South B. Nilikuwa nalipa nyumba 1500. Venye manyumba zilibomolewa sasa hivi ukienda Kayaba huwezi pata nyumba ya 1500. Nyumba zinaanza na 3500. Hapa Kayole huwezi pata nyumba ya 2500. Unapata nyumba za 5000. Kama mimi naishi kwa nyumba ya 3500 na imenishinda kulipa. Manyumba venye zinaenda kubomolewa, si watu watajaa hapa Kayole? Venye watu watajaa hapa Kayole, si bei za nyumba zitapanda? Na venye bei za nyumba zitapanda, we kama nyumba ya 3500 inakushinda kulipa, utafford kulipa nyumba 10,000? Na mshahara yako kwa mwezi hata ifiki 15,000, haifiki. Mshahara ya mtu hata ifiki 15,000 kwa mwezi, na bei za nyumba zinapanda. Ata afford kulipa nyumba ya ngiri 10? Ako na watoto kwa nyumba, ako na familia. William Ruto bwana, hii mambo ya kubomolea watu manyumba tafadhali achana nayo, unatupea maisha inakuwa ngumu.
Unatufanya sisi tunahangaika, sisi kama Wakenya tunahangaika juu unabomolea watu manyumba. Mbona unabomolea watu manyumba? Uhuru Kenyatta hakubomolea watu nyumba. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa wazimu, that's why hakubomolea watu manyumba? So William Ruto bwana, please respect the Kenyan people. Respect the Kenyan people. Ya mwisho mimi nikimalizia, nataka kuambia Oburu Odinga, please, unajua kuna tofauti ya mtu mjinga na mtu mpumbavu kwa hii dunia. Mtu mpumbavu hata umueleze mara ngapi hawezi elewa kitu, lakini mtu mjinga ukimuelimisha anakuwa na akili. So wale watu wenye wanasema ODM haiwezi produce presidential candidate ni watu wapumbavu. Baba yetu Raila Amolo Odinga alipigania hii chama for 20 good years hadi ODM ikakuwa chama kubwa hapa after ANC ya Tanzania, ANC ya South Africa na CCM ya Tanzania. Chama tatu ndio zimekaa more than 20 years in Africa. Oburu Odinga amemaliza chama ya ndugu yake na 3 months. 3 months Oburu ashamaliza chama ya ndugu yake. Saa hii hata ukienda Sifuna saa hii is more popular even than ODM. Ukienda saa hii kwa Facebook page ya ODM haina followers, haina views. Lakini saa hii ukienda kwa Facebook ya Sifuna iko na views na iko na followers kuliko ODM. Meaning ODM ilikuwa na face, two faces. ODM ilikuwa na two faces. Ilikuwa na face ya Sifuna na face ya baba. Venye Raila Amolo Odinga alikufa, face ikabaki face moja, ikabaki face ya Sifuna. So saa hii watu wa ODM, sisi tutafuata Sifuna. Tutafuata Sifuna na Sifuna ndiye atakuwa kiongozi wetu katika chama cha ODM. Na juzi nimeona Rais William Ruto akiambia Sifuna eti Sifuna hana akili. Rais William Ruto, nataka nikuambie leo, wewe ndiye hauna akili. Si Sifuna, wewe ndiye hauna akili. Baba Raila Amolo Odinga aliweka Sifuna kama supervisor wa 10 point agenda. So usicontrol Sifuna, mbona na supervise 10 point agenda? Kama hutaki Sifuna supervise 10 point agenda, enda kwa kaburi Raila iko Bondo. Kaburi ya Raila iko Bondo. Uongeleshe Raila, ambie Sifuna aache kusupervise 10 point agenda. Asante.